Hatujaumia. Wao wameweka mikakati. Simba wameweka mikakati ya klabu bingwa, yani tufanye wana mizizi. Yani klabu yao ishajiwekea mizizi. Tukishafika klabu bingwa tufanye jambo gani tufanikiwe. Sisi tumejiwekea mizizi. Simba tufanye jambo gani tumfunge. Sawa? Sisi tuko kwenye mabadiliko makubwa sana. Yanga imeingia kwenye mabadiliko na wenyewe unaelewa. Tumeanza kwenye nini kubadilisha viongozi, sasa hivi kuna rais, tumebadilisha mfumo wa mashabiki, tumebadilisha kila kitu. Kwa hiyo mimi ninachoomba Dar es Salaam Young Africans tuweke sasa mizizi ya kutafuta level za klabu bingwa. Level hizi za kumfunga Simba na Simba sisi tunazo sana tu. Hata mechi ya kesho kutwa sina wasiwasi kwa hilo. Yaani tunachoomba sasa engineer wakishamaliza mambo yao kuibadilisha Yanga. Nadhani umeelewa juzi tu hapo udhamini mkubwa kabisa duniani umeingia Dar es Salaam Young Africans.
Upi huo?
UNICEF.
Hivi unasaidia vipi kwenye ni mipango ya ushindi?
Yaani ule unasaidia kwa sababu wale wanaweka hela. Wale jamaa wamevutiwa na Yanga. Kama nilivyokuambia awali, Yanga imeingia kwenye mabadiliko. Kwa hiyo mabadiliko ya Yanga walioweka wenyewe wamevutiwa nayo. Kwa sababu Yanga inaweka mapato yake na matumizi hadharani. Umeona eh? Mapato na matumizi wameweka hadharani. Kwa hiyo wale UNICEF wameona Yanga ndio kitu ambacho muhimu sisi cha kujiwekea pale ili mambo yao na Yanga tusonge mbele. Kwa hiyo sisi mipango yetu endelevu, sio ya leo wala ya kesho, mipango yetu endelevu. Unajua tukishamaliza mambo yetu tutaanza sasa mipango ya klabu bingwa na hiyo itakuwa wazi.
Tuelezee sasa dabi ya tarehe 23 hapo kesho kutwa. Na nyinyi ndio wenyeji, unaitazamaje? Vipi mnachomoka?
Dabi mimi yani nimekwambiaje? Yani umoyo wangu ukiugusa hata roho haidundi hata kidogo, kwa sababu mipango ya kumfunga Simba na mizizi sisi ya kuifunga Simba ipo. Tunachofeli klabu bingwa. Klabu bingwa ndio tunachofeli sisi, mipango bado. Na nahisi kabisa, nahisi kwa mtazamo wangu mimi hamasa. Yaani hamasa ile ya kusonga mbele sasa tunahitaji jambo gani? Yanga halipo. Unaona?
Hivi unafikiri kwa nini hamasa hakuna?
Ndio sijajua, labda hiyo mipango yao imejaa sana, wanashindwa kuimaliza mpaka kuanza sasa hamasa ya kuingia klabu bingwa, kwa sababu ninachoshindwa kuelewa ni hicho tu. Kwa nini tuna hamasa ya kumfunga Simba lakini hamasa ya kusonga mbele klabu bingwa hatuna?
Lakini
Kwa sababu wachezaji tunao, uwezo tunao. Ukiangalia mechi ya juzi na Al Hilal kwao, sisi ndo tumemiliki mpira muda wote, lakini tunachoshindwa mchezaji mmoja mmoja, yani kutengeneza yale mambo yake mule ndani, au kile ambacho alichoambiwa na viongozi au na kocha, ndo hapo kinachoshindikana, ndo hatujui kuna tatizo gani.
kuamua matokeo sio?
Yani kuamua matokeo. Yani unajua nyinyi wenyewe mnaweza mkakaa kama AS Vita au TP Mazembe, wakienda sehemu kuanzia kwenye basi wanaanza kupeana hamasa, wanaimba, wanacheza, lazima hii ngoma leo lazima inini. Lakini ukija Yanga, bana tutashinda, tutashinda, kila mtu tutashinda, kinyonge sana. Sasa hapo sijajua tatizo nini.
Na draw jana imechezeshwa, umepewa Africain kutoka Tunisia, Mwarabu yule. Na kawaida ya Yanga Afrika wale wa jamaa kutoka ukanda wa kaskazini kule Afrika Kaskazini wanawasumbueni sana.
Ni kweli.
Unaitazamaje Yanga hii na kurudi tena kule kaskazini?
Wale jamaa kusema ukweli ni wazuri. Sio wa kuwabeza kama tunavyoambiana hapa, oh jamaa sijui na nini, sijui wamempiga sijui kipanga kule amepata sare sijui na nini. Jamaa ni wazuri. Kinachotakiwa sasa kama kweli tunahitaji kwenda makundi kuanzia sasa hivi, yani tusiwe sasa na mipango da tunafikiria Jumapili kumfunga Simba tumemaliza. Yani hapo tutatolewa kila siku. Hiyo mipango ianzie sasa hivi. Kama kuna tatizo aidha viongozi au kocha au wachezaji, kwa nini wasikae pamoja? Mtani wangu kabla ya mechi wanaanza hotelini, wanakaa hotelini, wanakaa wanapeana mikakati, kila kitu tunaona kabisa, picha, video zinasambaa. Hawajalizika hapo, wanaenda mazoezini. Bana tulokumbushana, yani tuloambiana yapo mazoezini, unaona kabisa wakishamaliza wanakaa wanajadili, bwana tunafanyaje? Lakini unakuta sasa sisi kishafikia mechi kama hii, sasa tunachowaza yani sasa hapa bana, tutamfunga, tutamtoa. Hii tutamtoa, tunamtoaje?
Tuache maneno.
Sisi mashabiki tunakuja uwanjani, tunalipa tiketi zetu. Nia yetu sisi sio kuangalia mpira kama hizi za kimataifa. Nia yetu tuone Yanga inasonga mbele. Mnatulipa sisi viingilio zetu, mnatulipa nini viingilio vyetu? Kila siku tukija tunatolewa, kila siku tukija tunatolewa. Unaona? Hii haipendezi. Fikia hatua sasa tuseme jamani, sasa tuwalipe mashabiki kwa Yanga kusonga mbele. Biashara viingilio tumevitangaza, viingilio hivi, Simba atapigwa, Simba kupigwa kama kawaida, kama ngoma tu. Ukiamsha ikatai.
Lakini sasa tunafanyaje ili tusonge mbele?
Tumpe nafasi.
Kama engineer kweli unaona hizi clip na unaziangalia, tunaomba sasa hivi kama kamati ya ushindi haipo, andaa, vunja kamati hiyo, weka kamati nyingine ya ushindi. Sio lazima kuendelea na kitu unaona kabisa kikusaidii.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.